Katika utawala huu wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambayo sisi kama taasisi tunajivunia. Kwanza ni ile hamasa ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia sisi kama taasisi, kwa sababu tayari ameshafika kwenye taasisi yetu ndani ya huu mwaka mmoja. Alifika hapa mwezi wa 8 wakati wakirekodi ile filamu ya Royal Tour. Alifika kwenye taasisi yetu na ilikuwa ni sehemu mojawapo ambayo Royal Tour hiyo filamu ilikuwa recorded. Sasa sisi kwa upande wetu kwa kweli tulifarijika sana kwa sababu hii nchi ni kubwa, lakini Mheshimiwa Rais aliona ni vyema pia aje kwenye taasisi yetu, taasisi hii ambayo ni ya kipekee katika ukanda wa Afrika Mashariki, labda na kwa Afrika nzima, ambayo inafundisha vijana kwenye maeneo ya sanaa na utamaduni. Kwa hiyo tulifarijika sana. Sasa hilo si jambo dogo, Mheshimiwa Rais ndani ya mwaka mmoja kutembelea taasisi yetu. Ilitupa faraja kubwa, lakini pia ilitoa hamasa kubwa sisi kwa sisi wafanyakazi wa taasisi hii, watumishi, lakini pia hata vijana ambao wengine walikuwa hawafikirii labda kuja kwenye taasisi yetu, lakini waliona kumbe hii ni taasisi muhimu sana kwenye hii nyanja ya sanaa na utamaduni. Ndani ya mwaka mmoja serikali ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan tumeweza kupata fedha ambayo imesaidia moja katika ununuzi wa vifaa mbalimbali vya kufundisha na kujifunzia. Unajua tasnia zetu hizi za sanaa na utamaduni zinahitaji vifaa vya kisasa kabisa, kwa sababu teknolojia inabadilika. Unapoongelea kufundisha wataalamu wa kutengeneza filamu, vipindi vya televisheni au teknolojia ya muziki, wanaojifunza muziki, wanaojifunza nyanja mbalimbali za tasnia yetu hii, wanahitaji vifaa vya hali ya juu, teknolojia ya hali ya juu. Sasa ndani ya mwaka mmoja tumeweza kupata fedha zaidi ya milioni 100 ambazo zimetuwezesha kununua hivyo vifaa. Lakini pia tumeweza kupata fedha nyingine milioni 150, na tunategemea na mwaka huu tena kabla hujamalizika mwaka wa fedha tumetengewa fedha nyingine kama milioni 250 kuweza kuboresha miundombinu. Kwa sababu unapokuwa na taasisi ya mafunzo, maana yake lazima pia uwe na miundombinu ambayo itawezesha ufundishaji na kujifunza kuwe bora zaidi. Kwa hiyo tumepata hiyo fedha, tumeboresha miundombinu, tumeongeza miundombinu. Kwa maana hiyo pia hata udahili wa wanachuo umeongezeka. Pia tulikuwa na tamasha mwaka jana mwezi wa 10. Hili tamasha kwa kweli lilivunja record. Kwanza kwa mahudhurio. Tamasha lenyewe lilikuwa fupi, lilikuwa la siku 3, lakini msisimko wake ulikuwa ni mkubwa. Na Mheshimiwa Rais pia aliliongelea hili tamasha kwenye mikutano yake na kuhamasisha watu waje kwenye tamasha. Ndani ya siku 3 si zaidi ya watazamaji 70,000 waliweza kuhudhuria hapa. Na serikali pia iliweza kutoa usaidizi mkubwa wa kuweza kutoa rasilimali fedha ili tamasha hili lifanyike. Lilifanyika vizuri, wasanii wengi takribani vikundi 80 vya ndani ya nchi yetu vilikuja kushiriki na vingine 5 kutoka nchi za nje vilishiriki. Vilikuja vichache kutoka nchi za nje kwa sababu ya COVID, uviko 19 ambayo imekuwa kidogo inaleta vikwazo kwenye kusafiri, lakini kwa kweli ilikuwa ni tamasha lenye mvuto wa hali ya juu sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.